Licha ya kuaminika kuwepo kwa vyanzo vikuu vya maji yanayotosheleza mji mzima, tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama limeelezwa kuwa ni changamoto kubwa kwa wakazi wa shehia ya Masingini. KTV imeshuhudia baadhi ya wakazi wa shehia hiyo wakiwa kwenye harakati za kuchota maji na kuzungumza nao machache kama hapa wanavyoeleza.
Tatizo la maji Masingini limeanza zamani sana, na ndio kama unavyoona midumu imeenea hivi. Haya ni maji ya mfadhili tu, kachimba kisima chake pale mwenyewe, anatoa sadaka kila siku. Lakini kwa maji ya serikali nafikiri nafika mwaka 20 hamna hapa. Yanatoka siku mbili, siku ya tatu hamna. Wabunge na wakilishi wapo, lakini baada ya kushapigwa kura mbunge anatoweka, haonekani mpaka kuja kwenye kampeni tena zijazo. Kwa hiyo tunaoponea ni maji haya ya wafadhili. Na kama unavyoniona hapa ndio wasimamia haya maji yanatoka pale, tunawagaia raia kama sadaka tu.
Shida ya maji inatukabili sana. Zamani tulikuwa tukienda mabondeni, lakini sasa hivi tushachoka, mabondeni hamna maji tena. Bidi mtu akushane maguo tele kwa kufua, maji hatuna. Hatumoni mbunge, hatumoni mwakilishi, hatumoni chochote yoyote, kwa sababu sasa hivi hapa tunatumia maji ya Mwarabu. Tena tunatolewa kwa siku sita sita. Siku sita sita utachota maji ujaze ndani. Nguo za watoto zinakaa hazifuliwi, watoto hawapati kwenda skuli kwa sababu ukishatolewa siku sita maji huna vyombo, hupati kufua nguo za watoto kila wakati. Kwa hivyo sisi tunaomba kama kuna wabunge wetu, wawakilishi wajitokeze, kwa sababu siku za kutaka kuchaguliwa wanajitokeza kwa sana, wanakuja, lakini wakesha kuchaguliwa hatupati maji, hatupati chochote.
Manake kwa kweli hata hatulali hata kwa raha. Ukifika saa 10 tu unawaza maji. Watoto wanaweza taka chelewa kwenda shule kwa sababu ya maji. Kwa hiyo tatizo linatuathiri sana.
Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali tuangalie kwa jicho pevu na la huruma kabisa katika kijiji hichi cha Masingini.
Ni hali isiyoaminika kirahisi kwa viongozi wa jimbo kutokuwa na njia sahihi ya kutatua changamoto kama hii. Ndiyo maana nimeona haja ya kuzungumza na kiongozi mdogo tu katika shehia hiyo, walau niweze kusikia machache yaliyo muhimu kwako.
Hapa Masingini kwa changamoto ya maji ni bado. Haya maji yanayotoka toka sasa hivi ni wafadhili wananchi wenyewe wamefanya utaratibu wa kuchimba maji, wanatusaidia. Lakini maji hasa kama ni serikali, tumechimbiwa kisima kimoja kutoka kwa mheshimiwa mbunge, pata mfadhili katuchimbia kisima, ni kimoja, hakitoshi. Na mpaka sasa hivi kimoja bado hakijafanya kazi vizuri, kwa sababu leo anatoka, kesho kitu kibovu kimeharibika, hayatoki tena. Na yakisimama kuwa hayatoki, yanakaa pengine kipindi kikubwa, mwezi moja, wiki tatu, kitu kama hicho. Sasa tunachokiomba changamoto hii ni kufanyiwa kazi ili kutatua matatizo haya, kwa sababu maji ni muhimu kwa binadamu. Maji ni uhai kwa mwanadamu.
Mtazamaji wa KTV TZ, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. KTV TZ, hakika hii ni fahari yetu.